Maisha msikilizaji, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Hii ni No Filter Jahazi HD. Jana kuna mahali tuliishia msikilizaji, tuliishia ndugu yetu John akitueleza mmoja kati ya wanafamilia anampigia simu na anamueleza habari za kumuhusu Amanda. Eti Amanda amenunua gari ya thamani kubwa na bei anatajiwa ni shilingi milioni 200 za Kitanzania. Yani Amanda amenunua gari ya thamani hiyo. John anasema basi mimi mazungumzo haya niliyabeba kama tu ni maneno maneno kwenye familia. Watu wanapenda sana kuongea kwenye familia, na mimi namjua zaidi Amanda, na hata tulipomaliza mazungumzo sikuyabeba kwa userious sana. John anasema basi nakumbuka nilitulia na muda ukasogea. Ndio. John anasema mara nyingi Amanda anapokuja Dar es Salaam mimi ndo mwenyeji wake. Unajua toka ameondoka Dar es Salaam ni siku nyingi, ila akija mimi ndiye nayempokea na tunafurahi pamoja. Lakini ajabu katika nyakati hizi, yani simuoni kabisa, yuko bize sana. Nami nilikuwa na utulivu, nikatulia tu, na mpaka siku ananiambia pole sana John, nilikuwa natamani ningepata muda hata tuonane, lakini nimejikuta natingwa sana. John anasema hili ni shtua kwa sababu huyu si kawaida yake. Nikasema kwa nini, mbona sijamzoea hivi? Lakini nilimtakia kila lenye heri katika mambo yake anafanya, na hata anaporejea kazini kwake Mungu aendelee kumtangulia. John anasema basi mimi niko kwenye ndoa, ninaendelea na maisha ya ndoa ambayo sisiti kusema nipo kwenye ndoa, lakini najifeel nina upweke. Sipati muda wa kutosha wa kuzungumza na mume wangu. Hanipi muda, kwa lugha nyepesi nikisema hivyo. Sio kwamba yupo busy muda wote, kuna muda yupo humo humo ndani, lakini sina nafasi ya kumuona. Kwa lugha nzuri ni yule mwanaume ambaye atakupa nafasi yeye akitaka kukupa wewe nafasi, lakini sio wewe utataka wewe akupe nafasi, ila yeye akitaka nafasi yako, ehe, hapo si unanielewa? Yani yeye akinihitaji mimi ndo nipatikane nyakati zote, lakini mimi nikimuhitaji yeye hayuko tayari. John anasema naamini nikizungumza hivi kuna mwanandoa anaweza akavaa viatu vyangu akafeel hii hali ambayo ninaieleza. John anasema ilinifikirisha sana kumuhusu Amanda kwa sababu sio kawaida yake, na taarifa ya kwamba amekuja hapa Dar es Salaam, na taarifa ya kwamba amenunua gari ya thamani kubwa. Amanda kumbe ana apartment hapa sio moja, ni mtu mwenye uchumi sana. Enda najiuliza mbona hiki kitu mimi sikuwa najua, lakini ilinipa nafasi ndani yangu nikasema ngoja niulize ulize vimaswali viwili vitatu, nisikae kae tu bila hata kuuliza uliza. John anasema nakumbuka siku moja nilimuomba mume wangu ruhusa, naomba niende kutembelea nyumbani. Kwa nini nasema hivyo? Niliomba ruhusa. Mume wangu nimezidi kumjua pale nilipoanza kuishi naye. Sio mwanaume wa kukuruhusu wewe kufanya kazi, sio mwanaume wa kukuruhusu wewe sijui uwe na mashostito, marafiki sijui, hataki. Huyu ni mwanaume ambaye anataka wewe utulie nyumbani. Tulia nyumbani, na chochote unachokihitaji anakupa, lakini cha msingi tulia nyumbani, mwanamke tulia nyumbani. Sasa nilimuomba kwa awamu hii, alinikubalia kwa wepesi sana. Akaniambia kwa hiyo mtu wa kuendesha au utaendesha mwenyewe? Nikamwambia nitaendesha tu mwenyewe wala hakuna shida. John anasema na nikawa nimemtafuta mama, nikamwambia nakuja, na kweli nikafunga zangu safari na moja kwa moja nikaenda mpaka nyumbani, tukakutana na mama, tukapiga story mbili tatu za hapa na pale. Nakumbuka nikamtafuta mmoja kati ya mwanafamilia wetu ambaye ni mdada tu kama mimi, tukapata nafasi tukapiga story na yeye akawa na story pia kumhusu Amanda. Sasa tulivyokuwa tunazungumza kuhusu issue za Amanda, ndo akaniambia maneno haya. Yaani mimi nakwambia maisha haya unaweza ukaamka leo maskini kesho ukaamka tajiri. Nikamwambia kwa nini? Akasema si rafiki yako Amanda. Nikamwambia Amanda kwa utajiri gani yani ambao mpaka unautaja hapa? Yani kwa utajiri upi? Mimi namjua.
Yaani hizo pesa mnazozungumza anazo Amanda ni zipi? Mimi naona tu kila mtu anazungumza anazungumza. Akasema aha, hujakutana naye wewe. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia wewe umeziona hizo apartment zake, umeziona? Nikamwambia sijaziona, lakini ninachojua hizo habari ni za uongo. Alafu kuhusu kumiliki gari, mtu anaweza akamiliki gari na hata kadi asiwe nayo. Mtu wake anaweza akampa akaendesha, it's okay, au anaweza akawa amehongwa labda na mtu. Mimi naujua uchumi wa Amanda. Huo muujiza wa kusema kwamba Amanda amenunua gari ya thamani, hivyo vitu ni vya uongo, sio ukweli. Kwa nini hatumzungumzie mtu ambaye hayupo? Akasema kwa hiyo hujaonana naye? Nikamwambia mimi sijamuona muda kidogo. Akasema basi ndio hivyo, kwa waliomuona hayo ndo ambayo sasa hivi wanaweza wakatueleza. Nikamwambia kumbe na hujamuona. Akasema na mimi nimeelezwa. Joan anasema tulivyozidi kuzungumza pamoja na ndugu yangu, alizidi kuniambia maneno haya. Kuna watu wanasema, hata sijui kama ukweli. Nikamwambia wanasema nini? Amepata mwanaume ana hela hatari na anaishi hapa Dar es Salaam. Nikasema moyoni, yani Amanda awe na mtu navyomjua Amanda apate mshefa kabisa, mtu mwenye pesa zake, alibebe kifuani, asiniambie mimi eti kisa kwa sababu sasa hivi nimeolewa. Kwani sisi stori zetu sioga tunapiga kama kawaida? Nikamwambia hamna kitu kama hicho. Akasema ndio nakwambia, unaambia mwanaume ni ana hela, ana hela, alafu katoka familia mambo safi. Nikasema bwana, mambo ya uongo bwana. Akasema ndio hivyo. Mimi nikamwambia nani amekwambia hizo sentence? Akanitajia mwanafamilia. Yaani hayo mambo yanazungumzwa ndani ya familia. Nikamwambia okay. Inawezekana kama mtu kapata mtu wa maana jamani, amempa maisha, kuna shida gani? Kama ni rahisi tafuta na wewe kwako kununulie gari ya kujengezwa apartment. Ina maana sio kitu rahisi, ni bahati tu mtu kakutana nayo. Mimi mwenyewe nimeolewa na mwanaume wa maana, anatoka familia nzuri ya maisha mazuri, na mama mkwe wangu ndo huyo sasa, na mume wangu, na hapa ninavyokuambia hata hiyo apartment sina, hata biashara sina. Lakini kama mtu amepata hiyo bahati sasa ni jambo la heri, wala hakuna ubaya. Kama unaweza kukutana na mtu akakuonga mbona ni kibali kikubwa sana. Tulicheka kwa furaha, lakini nilifikiria sana, hivi kweli Amanda anaweza kapata mtu asishie na mimi? Mbona mimi amenifanya kwake ninamiminika sana? Mbona mimi nasema sana mambo yangu kwake? Kwa nini yeye kuna vitu ananificha? Katika hali ya urafiki ushostito inafikirisha. Naamini hata wewe unayenisikiliza sasa hivi, kama una rafiki yako, wewe ndo unamwambia mambo yako, wewe unamwambia, alafu baadaye unakuta unagundua kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yake na hajakwambia, unajisikiaje? Hauwezi ukajisikia vizuri, si ndio? Na mimi nilijifeel hivyo kwamba yani kama kuna ukweli, kwa nini anifiche? John anasema mambo tena sisi wanawake. Nimemaliza pale mechi zangu kwa mama, nimesalimia ndugu jamaa na marafiki. Simu yangu iko wapi? Nikampigia yule shosti niliyetajiwa kwamba ndo anajua taarifa za Amanda kindakindaki. Na mimi simu hii hapa. Halo, mambo vipi? Leo nienda kumtembelea mama, wacha we, sija kuona siku nyingi. Nikamwambia nipo, tutapanga siku tuonane. Hebu nipe ubuyu wa kumuhusu Amanda, maana mambo nayasikia sikia tu jamani. Wenzetu kumbe mmekuwa matajiri na hamsemi. Akasema nikwambie. Mambo ya kushangaza. Nikamwambia niambie shoga yangu. Akaniambia sasa hivi Amanda sio level zetu, alituacha kule ng'ambo. Wewe unasema umeolewa na mwanaume mwenye hela, hela za mume wako sio za kwako. Amanda anamiliki uchumi wake. Nikamwambia kivipi shoga yangu, kivipi? Akasema mpata mwanaume wa maana. Nikamwambia mwanaume gani? Akasema sasa sisi tumemuona kwa sura. Kwani unadhani hao wanaume wa maana wenye fedha watu wanaonyesha sura zao? Ni mwanamke mpumbavu tu ndo atamtangaza huyu ni mwanaume wangu, ana uchumi, ana uchumi. Wanaume wenye fedha wanafichwa shoga yangu. Usimtambulishe kwa shoga yako wala hata ndugu yako. Mwanaume mwenye fedha anafichwa. Kwa hiyo nasikia ana tajiri wake mahali, yuko mahali, lakini ana hela sana. Ndio unasikia mambo ya magari, ndio unasikia mambo ya apartment, unaambiwa mwanaume yani kamwambia katafute eneo, ametafutwa mtaalam, kaenda site kaangalia, Mjengo umejengwa, unaambiwa mjengo umejengwa ndani ya muda mfupi sana. Nikasema usiniambie, yuko hizi sio habari za kutungika, ni ukweli. Nikaambia okay, jambo la heri, jambo la heri. Akaniambia ndio unashangaa, wewe si shoga yake wewe, wewe si ndio partner wake, na maana mwenzetu ya mambo anayafanya wewe taarifa hauna. Nikasema mwenzangu, mambo ya kufikirisha. Okay, lakini tutawasiliana siku nyingine. Haya, poa poa, tutawasiliana. Tukaachia mazungumzo yetu hapo. Sasa naanza kuamini huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kumhusu Amanda ambacho mimi sikijui. Ni sawa, labda mimi ni mwanamke mbea, napenda sana kufuatilia mambo ya watu. Utaniuliza sasa hivi, unafuatilia maisha ya watu ya nini jamani? Kama mtu kanunua gari, kanunua nini, wewe inakuhusu nini? Sawa, basi mimi ni mwanamke mbea, sikatai. Nilichukua simu yangu nikampigia simu Amanda. Nikamwambia Amanda, wewe wakuja Dar es Salaam, Wakukaa siku kadhaa, hautaki tuonane? Akaniambia, yametoka wapi tena hayo? Nikamwambia yametoka wapi? Unadhani nimejisikia vizuri? Mara zote tunaonana. Kwa nini sasa hivi yani wewe Tena nasikia kuna muda unakujaga kumbe hata useme kama umekuja Dar es Salaam. Nasikia Dar es Salaam unakuja mara nyingi. Akasema, Amanda akaniambia Joan, kwa hiyo yani mimi hapa nikiwa nakuja Dar lazima nipigie hodi niseme nakuja nakuja nakuja. Acha mambo yako bwana, uwe utoto afu ushamba. Nikamwambia wewe Amanda hakuniambia hivyo. Mimi kwa mfano ningekuwa nakuja huko kwenu alafu unanikuta tu nimeenda tu labda kipindi mume wangu yuko kule, naenda sikupi taarifa, ungejisikiaje? Sisi ni marafiki, tuna mambo mengi sana tumeshare pamoja. Akaniambia sasa nilikuwa busy, kama nakuja nakuwa busy, kwa hiyo sasa unanilaumu? Nikamwambia okay, sawa. Haya, niambie shoga yangu, kwanza hongera. Naambiwa sasa hivi gari unaendesha lenye thamani ya shilingi milioni 200. Naambiwa mwenzangu kumbe una apartment hapa mjini. Sasa hivi umeanza kuinvest kwenye majengo. Na mbona hata uniambie? Sisi ni watu ambao tunashia mpaka vitu vya ndani, siri yako siri yangu. Mbona unielezi mambo haya mazito? Akacheka akasema walimwengu jamani, walimwengu. Gari hata sio yangu, ya boyfriend wangu. Nikamwambia boyfriend? Haya, niambie huyo boyfriend umempata lini, ni nani kwanza? Akasema takutafuta, tutaongea, sasa hivi niko busy. Kila kitu tutaongea. Sikuweza kuzungumza kwenye simu kwa sababu nilikuwa najua una maswali mengi, nitatafuta muda mzuri, tutaongea. Nikamwambia sawa. John anasema basi nikueleze haya. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mume wangu Peter. Nilimwambia Peter, kama mke anavyoweza kumpa mume wake umbea, mimi naamini wanandoa wengi waga wanapata nafasi ya kusema watu uongo, muda fulani wa kumjadili mtu fulani. Naamini hiyo nafasi wanandoa wanayo na inatokea kwenye ndoa. Mimi nikawa namwambia huwezi amini, huwezi amini mume wangu ananiuliza kuhusu nini. Nikamwambia Amanda. Amanda kaja mjini, ndio nilikwambia hata kuniona hataki. Kumbe Amanda kapata mwanaume. Akaniambia ampata mchumba. Nikamwambia ndio nasikia, nimemuuliza ameniambia kwamba atatafuta muda tuongee. Nasikia mwanaume sasa sijui nikamnunulia au kampa tu aendeshe gari yenye thamani ya milioni 200. Yaani mimi nimesalia hapo kwenye milioni 200. Jamani, milioni 200 ni hela. Nikamwambia mume wangu, akaniambia usiniambie. Akaniambia lakini Amanda ana bahati sana. Nikamwambia ana bahati? Kwa nini unasema hivyo? Kama unaweza kukutana na mtu akakununulia gari yenye thamani ya shilingi milioni 200, akakutafutia eneo, akakujengea apartment, sio tu nyumba ya kuishi, nyumba za biashara ambazo zitaendelea kuingiza pesa leo na kesho na kesho kutwa. Nini maana yake? Maana yake huyo mtu anampenda. Ina maana kakutana ndugu yako na mtu sahihi. Nikamwambia ni kweli, lakini mimi nikasema mwanaume gani ampate, yani Amanda akutane na mwanaume kwa umri ule sasa hivi amuhonge? Mimi najua watu wanahonga age fulani hivi, miaka 21, 25 huko ndio unakutana na mtu anakuonga. Age hii nani anamuonga jamani?
Akasema hapana, wako watu ambao wanapenda muonekano kama wa Amanda au kama ulivyo wewe, kwa hiyo inategemea na bahati yake. Mume wangu alinikata kwa namna hiyo na hivyo, yani raha ya kusengenya upate msengenyaji mwenzio, mjadili, mkosoe, lakini alinikata hivyo. Na mimi nikasema ila kweli mume wangu umesema sawa, kila mtu na bahati yake, kila mtu na bahati yake. Akasema kabisa. Nikamwambia mume wangu natamani kufanya biashara, natamani hata unipe ruhusa niwe naambatana na mama, nimetoka kukaa nyumbani, yani elimu ambayo nimesoma inakuwa kama si kitu. Akaniambia usijali, kila kitu kitaenda sawa, nipe muda kidogo. Nakwambia nampa muda, nampa muda na mpaka nampa muda tena, lakini mimi ni mama wa nyumbani. Na kwa nyakati hizo zote sijabahatika kupata mtoto mpaka sasa hivi, na ni kitu ambacho mimi kama mwanamke kinanisumbua sometimes, lakini niko na mume ambaye ananiambia sitaki kusikia hizo, yani sitaki kusikia eti una huzuni eti kwa sababu bado hujapata ujauzito. Wakati utafika na tutapata watoto, wala usiwe na wasiwasi. Nani anakusumbua? Nani anakuambia kwamba umechelewa? Nani anakuambia? Mimi ndio napaswa kulalamika au mama, na sio mtu mwingine yeyote. Na usiruhusu mtu akakupa stress kuhusu hilo. Basi mimi nimekuwa nikimwambia mume wangu sawa sawa, na siku nazo zinazidi kusonga mbele. Joan anasema Amanda hata kunirudia kunipigia simu hakurudi. Nilipompigia simu hakunipa ushirikiano, na mimi nikasema kwa sababu labda amekuwa busy na mambo mengi, niliendelea na ratiba zangu za maisha kama kawaida. Nayakumbuka haya nayakumbuka katika safari yangu ya maisha. Siku zikiwa zimesogea, siku zimesogea sana sana. Nakumbuka mume wangu aliniambia kauli kama ile aliwahi kuniambia siku moja, leo nitakunywa, nataka usiwashe taa tutakapokuja kulala, si unajua na shida ya macho, yani na shida na mwanga. Nikamwambia ndio, ndio mume wangu, nimekuelewa. Joan anasema ni maneno ambayo ananitahadharisha mapema, yani tutakapokuwa usiku tumelala, mwanga no, na tukizima kila kitu tukaweka mapazia tukawasha tu AC, jamani kuna giza. Joan anasema nyakati hizi mimi nilijiambia ndani ya moyo wangu, kwa nini mume wangu ananiambia kauli kama hii? Je, nikiwasha taa nini kinatokea? Nini kinatokea? Joan anasema basi siku hiyo alikunywa na alikuwa anakunywa ofisini kwake. Aliniambia tu niache na kazi nafanya huku nakunywa. Nikamwambia sawa. Joan anasema kwa mimi niendelee na shughuli zangu za hapa na pale. Nimezidi kujifunza kitu kikubwa sana katika maisha yangu ambacho Amanda pia alinielekeza na hata mama pia aliniambia, wanaume wanatofautiana sana. Wanaume ambao wanamiliki uchumi mkubwa, ina maana mpaka kufikia hatua ya kumiliki uchumi wa juu, wana bidii ambazo wanazifanya. Hizo bidii wanazozifanya, huenda kwenye hizo bidii wanakuwa na muda mdogo sana. Muda mdogo wa kulala, muda mdogo wa kupata kukaa na familia. Kwa lazima nijue nimeolewa na mwanaume wa aina gani. Hilo la msingi sana. Ukiwa na mwanaume ana uchumi huo, yuko busy, afu kataka muda wote mgandane, unakuwa ni mwanamke aliyepungukiwa maarifa. Halafu hawa watu kuna muda wanatafakari. Kwa hiyo lazima nimpe gap akiwa anataka kufanya kazi zake na kupata muda wa kutafakari. Kwa hiyo nimefundishwa hivyo. Naambiwa tafuta mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume mwenye uchumi mkubwa na amesurvive kwenye hiyo ndoa. Hayo ndio maisha ambayo anaishi. Mume leo hayupo, baada ya muda anarudi na yuko busy kwenye vikao, anapata muda mdogo wa kuwa naye. Kwa hiyo kuniambia niko na kunywa alafu naendelea kufanya kazi zangu, ninaipokea kabisa kwa usawa kabisa. Joan anasema nimemaliza mishi zangu, nimeenda zangu kulala, nikazima taa kama kawaida, unamgoja mpaka saa 6, nikamgoja, ikafika muda nikapitiwa na usingizi. Joan anasema nilifeel, yani nilisikia, nikisema nilisikia itakuwa ni lugha nzuri, mlango unafunguliwa chumbani. Joan anasema nilikuwa nimelala chali.
Chali, unajua kulala chali? Yes, hivyo yani. Nimelala hivyo. Joan anasema na nimejifunika shuka, lakini sijajifunika shuka mpaka usoni. Joan anasema nimetulia. Nilifeel kabisa mtu amekuja mpaka kitandani. Nikawa nimetulia. Joan anasema basi nikafeel kupapaswa. Joan anasema nikapatwa na hali kama ile nilipatwa mwanzo. Yani unafeel kabisa huyu ni mume wangu hapa anapita. Amekuja hapa kitandani na amelala pembezoni mwangu, ni mume wangu, anaanza kunipapasa. Joan anasema ile hali nikaifeel kwa mara nyingine. Yani kama nashindwa kufanya action fulani. Nikasema kwa nini najisikia hivi? Kwa nini nakuwa hivi? Yani kwa nini nakuwa hivi? Sasa kwenye kitanda hapa tulipolala ni hivi vitanda vya kisasa ambako hapo hapo unapolala pembeni unaweza ukawasha taa. Joan anasema nikiwa niko naona kile kitendo kinaanza kutendeka hatua za mwanzo, na mimi nikiwa naona hiyo hali naiona inajirejea tena. Nakumbuka nilinyanyua mkono wangu wa upande mmoja, nilifeel ule mkono unaweza kufanya kitu. Joan anasema nilishuka tu nikawasha hivi taa. Niliwasha taa. Joan anasema mimi kwenye maisha yangu, umri huu niliofika na hiki nilichokiona ni kitu ambacho kilinifikirisha. Nilishangaa, niliogopa na nilisema ni nini hiki ambacho kipo juu kwenye kifua changu. Joan anasema mara ya kwanza nilisema ni mume wangu, labda kuna mambo fulani hivi yasiyokuwa ya kawaida, labda kuna hali fulani ilinipata, lakini sijuagi ni nini kwa sababu sijawahi kuwa na hali kama hiyo. Lakini hii ya mara ya pili na nimefanikiwa kuwasha taa, mwanga umeakisi chumbani. Nilichokiona sitamani mtu mwingine aone yeyote katika maisha, yawe ni kwenye ndoa au katika harakati nyingine zozote za maisha. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joan. Nini ambacho Joan alikutana nacho? Huyu ni mume wake, cha ajabu tofauti na mume, aliona nini? Basi na nafasi kesho tuendelee mbele zaidi, tusikie hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Joan akishia pamoja nasi. Nami nimekupeleka hatua kwa hatua kwa mdogo mdogo, nikitamani usikie haya, ujifunze kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Joan.